Na wote tuseme amen. Tumshangilia Bwana na kukaa. Haleluya. Kaa katika kiti chako tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni Jumapili nyingine nzuri ambayo Bwana ametupa na ametujalia neema tukiwa na afya njema. Karibuni kwenye nyumba ya Bwana. Wageni karibuni na wenyeji pia karibuni kwa siku ya leo. Amina. Basi nisipoteze muda, maana muda umeshaenda na neema Mungu itoshe katika yale machache ambayo atakaweza kusema nasi. Kwa wale ambaye tulianza somo, tuna somo tunaloendelea nalo linaitwa uovu ama dhambi nyemelezi. Tunajifunza kuhusiana na dhambi, uovu ambao unakithiri ama umekithiri katika dunia hii ya sasa hivi na umeweza kujigandamaniza, kujishikanisha na watu na kama kuwa sehemu ya maisha yao ama sehemu ya maisha yetu. Lakini Bwana ametaka kutukumbusha, maana wakati ananipa hili aliniambia ninawakumbusha, kwa maana anajua tunafahamu. Kwa hiyo anasema kuna mahali nimeona mumeanza kusahau, ninawakumbusha. Kwa hiyo hili somo liko kama ukumbusho wa wajibu wetu ambao sisi kama kanisa tunawajibika ama tunatakiwa kuwajibika kwayo. Kwa hiyo nitapita kama summary kidogo ili tuweze kushikana pamoja, kwa wale ambao hawakuwepo tuweze kuendelea. Tuliona kwamba uovu ama hiyo dhambi ambayo tumesema ni nyemelezi ndio, sorry, uovu ambayo ni nyemelezi ndio unaozaa dhambi ndani ya mtu. Na dhambi tukaiona ndiyo inayomzinga mtu sasa kwa upesi. Ina dhambi, ule uovu ukishamnyemelea mtu na ukamkamata, dhambi hupata mlango wa kuumbika, kujiumba ndani ya mtu ama kuzaliwa ndani ya mtu. Maana uovu unaponyemelea mtu na kumkamata, unamhamisha mtu katika utukufu na kumuingiza katika uovu au katika uchafu. Unamhamisha mtu katika mazingira ya kiungu na kumuingiza mtu katika mazingira ya kiuovu. Kwa hiyo ikishamuingiza mtu pale, ndipo dhambi inapata mlango wa kufanya makao ndani ya mtu. Na dhambi ikifanya makao ndani ya mtu, inatafuta eneo ambalo itakaa, itatulia, ikitengeneza mbinu zake, strategies zote ambazo kwa mbinu hizo ataweza sasa kumcontrol, kumshikilia mtu ili mtu huyu afanyike kuwa mali yake. Kwa hiyo anatengeneza zana, na nakumbuka nilitoa mfano nikasema kwamba mtu ukiingia kwenye nyumba unaweka vitu kulingana na maeneo. Huwezi kwenda kuchukua kochi ukaweka jikoni, huwezi kuchukua kitanda ukaweka jikoni. Kwa hiyo yule uovu tukasema ni hemaya, ni hemaya ambayo ndiyo nyumba ya dhambi ndani ya mtu. Kwa hiyo ile nyumba ya dhambi ambayo dhambi sasa inapoanza kutengeneza mazingira ya makao yake, inatafuta eneo gani aweke nini. Kwa hiyo inaanza kutengeneza mazingira ya kudumu ndani ya mtu huyo ili aweze kuanza kuoperate, kutenda kazi zake kupitia mtu huyo. Kwa hiyo anaingia, anapokaa pale akishaweka mitego yake, akaseti vitu vyake, akaweka vitu vyake vikakaa vizuri, ndiposa sasa anaanza kazi. Na anaanza kazi sasa akimtumia yule mtu. Sasa inategemea atanitumia kwa jinsi gani, kwa sababu ili aweze kunitumia anautafuta udhaifu wangu. Udhaifu wangu ndio atakaotendea, ataitumia kama tool, atatumia kama silaha ya kumfanya yeye aweze kutendea kazi. Kwa hiyo udhaifu wangu anatumia kama silaha na kinga yake, kwamba udhaifu wangu ndio unaompa yeye sasa uhalali wa kunishikilia na kufanya anavyotaka. Na anapofanya sasa yale, akijua kabisa kwamba mimi nitakubaliana naye kwa sababu hilo ndio eneo langu la udhaifu. Na kukubaliana naye ni pale mahali ambapo sasa naingia kwenye kutenda, kama ni dhambi ya kutenda, ama naingia kwenye kuwaza kama ni dhambi ya mawazo, naingia kwenye kusema kama ni dhambi ya kusema.
Tulisema tutakuja kuanza kuziainisha hizo dhambi, lakini sasa hivi tunaweka tu utangulizi, tunajaribu kuongea katika general. Tutakuja kuingia katika kila kimoja kimoja, tutakitaja na madhara yake na hukumu yake. Kwa hiyo tukaona kwamba dhambi hii sasa inatengeneza yale mazingira na kuanza kunitumia. Sasa inapotumia ule udhaifu, mimi nikakubaliana naye, kinywa changu lazima kitanena yale yasiyompendeza Mungu. Aidha kitasengenya, aidha kitasema uongo. Sasa anapita katika ile chaneli yako ya udhaifu ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Kwa sababu watu tabia, yani labda niseme hivi, tabia ndani ya mtu haiondolewi na maombi. Naomba hilo ulielewe kabisa. Na hii ndio shida ambayo tuko nayo ndani ya kanisa. Tuna watu waliookoka lakini wanaishi katika tabia za kale. Ni kwa sababu wanategemea maombi iwaondolee tabia ya kale. Maombi hayaondoi tabia ya kale. Maamuzi yako ndiyo yatakayoondoa tabia ya kale. Kwamba umefanya maamuzi kuachana na nini? Hata kama ni mtu ambaye humtaki, tuseme, nitoe labda mfanyakazi, ama sio mfano mzuri lakini niutoe. Mume na mke, sio mfano mzuri lakini niutoe, kwa sababu hao ndio wanakuwa wameshikamanishwa. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba mume ndio tabia yangu, mimi ndio mke, na mume wangu ni tabia. Kwa hiyo sasa tabia inanimiliki na kunitawala, ama ilinimiliki na kunitawala kabla sijaokoka. Sasa nimekuja nimeokoka, ni kwamba simtaki tena yule mume, lakini ili yule mume asinifuate tena, ama yule mwanamume asinifuate tena, kinachohitajika ni nini? Maamuzi. Nitakapofanya maamuzi ndio itakayoniingiza katika hatua zitakazofuata mbele. Unaweza ukajifungia ukaomba hata siku 40 hata siku 100, lakini kama uwezo wa kufanya maamuzi juu ya hicho usichokitaka hautakuwepo, tabia ile itabakia kukaa na wewe. Maana hiyo sasa ndio ule udhaifu ambao dhambi unatumia kukuangusha nao katika wokovu. Na ndio maana tunakuta kwamba tunaishi katika wokovu, lakini tunajikuta mara kwa mara kuna vitu ambavyo tulikuwa navyo zamani vinaenda vikijitokeza na vinaonyesha sura fulani kama uhalali fulani katika maisha yetu. Lakini kumbe ni kwa sababu kuna mahali sijafanya maamuzi. Yesu alipokuokoa alikuja ama alifuta zile dhambi, yale maovu ambayo uliyafanya. Lakini ishu ya kushughulika na tabia ni ya kwako wewe, na Yesu hawezi kuja kuifanya. Hata mimi siwezi kuiondoa tabia yako na wewe huwezi kuondoa ya kwangu. Sana sana tutakimbiana. Nikiifuatilia sana tabia yako utakimbia kanisani, hautakaa kusema ananifuatafuata, utaondoka. Kuna watu wameondoka kanisani kwa sababu ya kufuatiliwa tabia zao. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya? Kumbe zile ni tabia zimekaa ndani ya watu. Kwa hiyo ndio dhambi sasa anatumia. Kwa hiyo anapotumia sasa, huyu mtu hana uwezo wa kudhibiti. Mnakumbuka? No, hii ni somo la darasani. Nilizungumza habari ya kudhibiti nafsi. Mtu anajikuta hana uwezo wa kudhibiti nafsi yake kwa sababu ile tabia kama nilivyotolea mfano, ndio anakuwa mume kwake, mtawala na mmiliki. Kwa hiyo tabia haiogopi wokovu. Sikilize vizuri, tabia haiogopi wokovu, kwa sababu tabia ndio anayoitumia shetani mpaka nipeleke jehanamu nikiwa nimeokoka. Tabia ndio anayoitumia shetani kunizuilia mimi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Tabia ndio anayoitumia dhambi kunifanya mimi hata nisiwe mtii mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho anachokifanya shetani. Dhambi, niseme shetani lakini kupitia dhambi. Kwa hiyo tuliona ya kwamba dhambi sasa inapomkamata mtu na kumganda mtu, ndiposa sasa mtu huyu anafika kwenye hatua ya inakuwa ngumu kwake kuachana na ile dhambi, kwa sababu ile dhambi sasa imeenda imefanya urafiki na tabia, na dhambi ilipofanya urafiki na tabia, dhambi ikakaribisha tabia waishi naye katika ile himaya ya uovu, wakae partners wakifanya kazi ndani yako.
Ndio unakuta kuna mtu ambaye wakati unafika mtu hawezi kujicontrol kusema uongo. Yaani ameokoka, atatubu, atalia mbele za Mungu, lakini kesho atasema uongo. Atatubu, atalia mbele za Mungu, kesho atafanya unafiki. Atatubu, atalia mbele za Mungu. Wachana na dhambi ya uzinzi kama alivyotufundisha mwalimu asubuhi. Hiyo ndio dhambi watu wanaiwekea bango. Wachana na hiyo. Ya kesho ameshakuwa na chuki. Kesho ameshafanya hivi. Yaani vitu ambavyo vinakuwa sasa kwa urahisi sasa tabia anageuka kuwa msaidizi wa dhambi kukuangamiza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia unatakiwa uishughulikie mwenyewe. Na leo Mungu atujalie neema tuiweze kuishughulikia tabia. Amina. Emmanuel utaniandikia. Mimi nitaenda mbali nitasahau huko nilikoanzia. Tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo dhambi anavyotenda kazi akishirikiana na nani. Dhambi hana nguvu, hana uwezo, hana mamlaka kama tabia ulishaachana naye. Mtu anapokuwa ameshafanya maamuzi na kuachana na tabia za zamani. Kwa mfano kama mtu ulikuwa mzinzi, tuseme mimi nilikuwa ni mzinzi. Kusema mzinzi haina maana nilikuwa natembea tembea na kila mwanamume, hapana. Kuwa mzinzi ilikuwa kama sehemu ya maisha yangu, labda nilikuwa nafanya zinaa kabla ya kuolewa, labda nilikuwa, si watu wanaishi hivyo siku hizi, na mtu mmoja tu, lakini ile ni zinaa. Kwa hiyo ile ni tabia. Sasa tabia ile napokuwa nimefanya maamuzi kwamba mimi sasa, wewe, kwa sababu maamuzi utafanya, unatoa tamko lako. Unatoa tamko lako juu ya hiyo tabia, kwa sababu tabia ni roho kamili inayoishi kuzimu, na ndiyo ambayo inayofungia watu wengi. Yaani niseme ni kama lock up, jela za watu wengi, sio jela, lock up. Lock up ni lile eneo ambalo mtu anasubiria kwenda jela. Lock up, kuna mtu amepelekwa polisi, yuko lock up, lakini hajahukumiwa, hajasomewa mashtaka yake akahukumiwa. Maabusu, asante. Jela ni maabusu. Sorry, tabia ni maabusu. Inamkamata mtu na kumfanya mtu awe maabusu kwake. Kwa hiyo inapokaa na dhambi na kushirikiana pamoja kwa ajili ya kukutesa wewe na kukuangamiza wewe, ina maana kwamba wewe ili dhambi iweze kufanya kazi unakuwa uko ndani ya maabusu ya ile tabia. Kwa hiyo shetani, nani, dhambi sasa ina operate, inatenda kazi katika seli hiyo. Kwa maana kwamba nimesema hivyo, nikitaka kusema hii, nikitaka kusema kwamba bila tabia ya kale dhambi haina nguvu ndani ya mtu.
Amen.
Haina.
Amen.
Mimi ni shahidi. Haina. Chochote ambacho ulikitubia, ulikifanyia maamuzi na ukakiacha na ukakiona kimeondoka kabisa, ukajisikia uko huru katika hilo, dhambi kama dhambi haina mamlaka wala haina uwezo wala nguvu juu yako.
Amen.
Haina. Ili iweze kuwa na nguvu, itakutengenezea mazingira ya kutaka kurudisha ile tabia. Itaanza kukuletea kumbukumbu, itaanza kusafiri na kutembea kwenye kumbukumbu yako, itaanza kusafiri na kutembea katika ufahamu wako, ikikamata eneo la kumbukumbu, sababu ufahamu wako umebeba akili, umebeba fikra, umebeba kumbukumbu ndani yake. Kwa hiyo inategemea anataka kukushika katika eneo lipi. Kwa hiyo atatembea katika eneo la kumbukumbu akikukumbusha mambo ya zamani, na ataleta mambo ya zamani, ataleta hata mtu wa zamani, atatengeneza mazingira yoyote ya kukutanisha naye hata katika physical life, katika maisha ya kawaida. Utakutana na mtu ambaye atakurudisha kule. Utakutana na mtu ambaye mlifanya kitu fulani wakati fulani, na yeye atakushika, atakurudisha kule. Alafu matokeo yako unakuja kuanza kujuta, kama singekutana na yule mtu nisingefanya hivi. Hiyo ni setup ilikuwa imesetiwa. Ni vitu ambavyo shetani huwa anavitendea kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu hivi. Unaweza kuwa unang'ang'ana kuachana na kitu na ukajikuta kwamba huwezi, lakini uko mahabusu. Sasa utoke kwenye hiyo mahabusu sasa. Utoke kwenye hiyo mahabusu ili dhambi ikose nguvu katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa sasa analeta ile kumbukumbu. Nimekuambia kuna fikra, yani kufikiri, kuna kumbukumbu kwa mambo yaliyopita. Fikra ni unayowaza sasa. Yaani nazungumzia mawazo sasa. Unaweza kuwaza nini sasa? Maisha yako unawaza nini? Kwa hiyo kule kwenye kumbukumbu Sema anaweza dhambi akatumia fikra zako, anaweza akatumia hayo mawazo, alafu akajua kwamba wewe ni mtu ambaye kwanza kabisa hauna muda na Mungu, hauna muda na neno la Mungu, hauna muda katika kutafakari neno la Mungu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yetu ili tusitende dhambi. Kwa hiyo sasa anakutafuta katika udhaifu wako, anajua kwamba wewe na Mungu ni kama vile unarashia rashia kama mvua za vuli, na wakati mwingine hata vuli inanyesha nyingi na watu wanavuna, lakini wewe na Mungu ni kama matone ya rasharasha ya mvua yanayoambatana na jua na joto, ambayo hayafanyi chochote. Kwa hiyo anapoona kitu cha namna ile katika maisha yako, ndio maana mimi niko mkali sana, na mnielewe, ni kwa faida yako sasa, wewe ambaye unaosumbuliwa na tabia na umekaa ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya kukufuatilia katika fikra na mawazo yako, kwa sababu anajua kabisa muda wa siku nzima, masaa 24. Nikisema masaa 24 ni pamoja na yale ulioko usingizini, kwa sababu jinsi ulivyo ndivyo utakavyotembelewa na nani. Kwa usiku watu wamekuwa marafiki wa mapepo, na mara nyingi watu wengi wakifikiri kwamba Mungu ndio anayewaonyesha, Mungu anayewaonyesha, kumbe wao ni marafiki katika ufalme huo. Kwa hiyo dhambi inatumia sasa nafasi hiyo kukukaribisha, kuwaleta karibu wale marafiki, kuwaleta karibu, ili katika mawazo yako na katika fikra zako ziweze kumfungulia yeye mlango ya kupata nguvu, uweza na mamlaka ya kukutesa, kukugandamiza, kukuangamiza na kukupoteza. Kwa hiyo anatumia fikra na mawazo yako ya kila siku. Atakuletea mawazo hata kama ni ya watu wengine. Yaani upo wewe kazi yako unawaza hili, unawaza lile, unawaza lile, unawaza lile. Atayaleta akikuhamisha polepole katika hayo unayoyawaza, atayaingiza na yale mengine ambayo katika hayo maanake, kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake wewe kwamba akili yako siku zote imechoka kwa sababu inawaza mambo yasiyomhusu Mungu. Ukijiingiza wewe mwenyewe kwenye mizani ya rohoni, utakuta kwamba kama Mungu yupo ni kwa 1%. Tena wakati unataka kumshukuru ili uweze kulala, ama wakati unataka kumshukuru ili uweze kuamka, lakini ama wakati unataka kumshukuru kwa sababu amekupa chakula, ama wakati unataka kumshukuru kwa sababu alikutendea jambo fulani ambalo sio issue, kwa sababu yeye hunyeshea mvua hata na wasio haki, na wao wanapewa pia. Kwa hiyo huo ndio wakati peke yake ambao unaonyesha rasharasha za kuonyesha kwamba mawazo yako, fikra zako zinamgusa Mungu. Lakini wakati mwingine wowote hakuna kitu ambacho, yani hakuna element yoyote inayomhusu Mungu katika maisha yako. Ni umesongwa na mambo ya kidunia. Kila kitu katika dunia ni chako, unakijua na unataka ukijue. Kila kitu katika dunia ni chako, unataka ukifuatilie na ujue kimeanzia wapi na kikaishia wapi. Nilikuwa hivi, nilitubu, nikaambia Mungu hivi vitu vinanisaidia nini? Kwanza havinihusu, sio vya kwangu, vinanisaidia nini? Unajikuta unaweza kukaa mahali lisaa lizima unafuatilia kitu ambacho hakikuhusu wewe na hakikuletei faida yoyote, sio katika mwili wala katika roho. Kwa hiyo anatembea kule sasa, atakuletea kitu ambacho ni kikubwa ambacho hautatoa macho yako hapo ama hutatoa fikra yako hapo. Atakuletea, utaanza kukiwaza, kitaingizwa ndani yako. Ama kama ulikuwa unapenda muziki wa dunia zamani, utashangaa tu, utaenda mahali umekaa kidogo, mara washangaa mtu kafungulia na sauti kubwa muziki huko wa dunia, wanapiga miziki yao, sisi haituhusu. Muziki mkubwa, alafu ni katika ile line ulikuwa unaipenda. Unakaa sasa na uko mahali ambapo huwezi ondoka. Basi utakaa pale na kumbe wewe shetani yuko kazini, wewe hujui. Ndio maana kila mahali unapokanyaga na kila mahali unapokuwa, hakikisha damu ya Yesu iko kazini juu ya maisha yako. Kwa sababu shetani anatembea na kufanya kazi katika nyanza na jinsi ambavyo hatufahamu. By the time utakuja kurealize, kuja kuelewa ya kwamba kuna kitu kimefanyika makosa, ulishalala chini, alishakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unashangaa muziki unapigwa, unapigwa yale maneno unasikia wanaimba ni maneno yao wenyewe, wanayajua wenyewe. Watapiga we, watasema maneno yao, yale maneno yanaingia tu. Kumbe ni shetani anatengeneza mazingira yake ya kazi. Ukitoka pale kibao cha moyo kimeshapokea. Zile nyimbo zinaanza kuimba mle ndani. Zinaimba mle ndani. Wewe ulikaa ukufanya chochote. Sasa mimi sijasema uende ukamwambia nyamaza. Kuna shughuli zake kule. Sijakwambia uende ukamwambia usipige. Funga milango yako ya rohoni. Wewe ifunge milango yako ya rohoni. Mahali popote unapokanyaga, mahali popote unapokuwepo ambapo hapana element za Mungu, funga milango yako ya rohoni. Ili shetani asipitishe chochote. Kwa hiyo hata kama atapiga atafanya nini, wewe ukitoka pale kila kitu kimebaki pale. Kwa nini? Milango ya rohoni umeifunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umekuwa ni, nazungumza habari ya udhaifu. Ni mtu wa tamaa, ulikuwa ni tu hiki, unataka hiki, unataka hiki, na hiki, na hiki, na hiki, na hiki. Atapita hapo. Atakuletea vitu. Atakuletea watu na vitu. Atakuletea mtu ambaye sasa ndo anafanana na jinsi ulivyokuwa unatamani zamani. Na wewe sasa ndo hata uelewe, labda ndo kwenye mapito yako Mungu anakupitisha, anakunoa, anakuchonga, anakutengeneza, anakuletea mtu ambaye ndio sasa wewe ndo anakufanya unakuwa kichaa. Huyo dhambi ameshaingia. Unaenda kuanza kutafuta pesa. Sasa sijasema usifanye kazi, usitafute pesa, na sijasema ni dhambi kuwa nacho, lakini kwa jinsi isivyo ya Mungu. Kwa hiyo anakuingiza mpaka anapata ule mlango ili aweze kuanza kuoperate. Kwa anajaribu kumuelezea dhambi anavyotenda kazi na tabia. Kwa hiyo ni katika nyanza zote anafanya hivyo. Nafikiri hiyo itoshe katika kuweza kuelimisha katika hiyo. Kwa hiyo sasa inakuwa ngumu mtu kuacha dhambi, nayo dhambi sasa hujenga uhalali kwa mtu huyo. Ndipo sasa inakuwa sasa unasikia ni dhambi ituzingayo kwa upesi. Dhambi ituzingayo kwa upesi ni ile dhambi ambayo hata upigi kichochoro cha pili ushatenda. Yaani shetani akitokeza tu atachukua round ulishaingia. Yaani hana haja ya kutumia nguvu nyingi ndipo wewe ukatende. Hiyo ndio dhambi inayokuzinga kwa upesi, ambayo huwa imetumia ile tabia kupata ile nafasi ya kukaa ndani yako. Kwa hiyo inapotaka tu cooperate saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, haina kusema kwamba inatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo inakuwa ile dhambi inakuzinga wewe kwa upesi, iko hapo karibu yako, inazunguka. Huwezi kuiona katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu iko inazunguka katika ulimwengu wa roho ikifanya timing. Na hizo ndio dhambi ambazo saa nyingine pia zinaweza shetani akatumia njia yoyote akakuchukua akakupeleka mahali fulani ili kuweza kuhakikisha kwamba amekukamatisha katika mtego huo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo ni yale ambayo tulijifunza kwa sehemu siku hiyo ambayo tukianza somo hili, kwa sababu hii ni sehemu ya pili ambayo tunaokwenda nayo. Kwa hiyo katika sehemu ya pili naomba nianzie hapa ya kwamba dhambi ni mfano na sura ya Ibilisi. Dhambi ni mfano na sura ya Ibilisi. Biblia inasema kwamba tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa ndani yetu ambavyo vinamfanania Mungu, yani vitu vya Mungu vimewekwa ndani yetu, ambaye kwa vitu hivyo yani mwanadamu ndio anamfanania Mungu ama anatakiwa amfananie Mungu. Yaani ili mradi vitu hivyo viko ndani yangu, ni sharti nimfananie Mungu, kwa sababu ndio maana aliviweka. Lakini tunakuta hapa kwamba dhambi ni mfano na sura ya Ibilisi, kwa maana kwamba uwasilishwaji wa dhambi, yani jinsi kuwasilisha dhambi, dhambi inapowasilishwa, uwasilishwaji wa dhambi unatembea, yani mwendo wake unatembea kama moshi. Ndio maana dhambi huwezi kuiona wewe kwa macho ya damu na nyama. Dhambi inaonekana katika ulimwengu wa roho na inatembea kama moshi. Inatembea kama moshi, inatembea kama moshi uliobeba harufu. Dhambi inatembea kama moshi ama inatembea kama moshi iliyobeba harufu. Kwa hiyo dhambi ni mfano na sura ya shetani na inatembea kama moshi kwa maana imebeba harufu. Hapa ndo nataka nipazungumzie hapa. Kwa nini tunasema kwamba dhambi inatembea kama moshi alafu imebeba harufu? Tena sio harufu tu, harufu mbaya. Dhambi imebeba harufu mbaya, inanuka. Kwa sababu harufu nzuri inanukia. Si ndio tunasemaga hivi? Chakula kinanukia. Ukishasema chakula kinanuka, tayari ina tafsiri nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi inabeba inatembea kama moshi, na ule moshi ndio unaopeleka ile harufu, unasambaza ile harufu hewani. Sasa harufu ile inaenda mpaka ndio inafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo nimesema hapa kwamba uwasilishwaji.
Kwa maana dhambi ile ili iweze kutafsiriwa kwamba ni dhambi, dhambi hutafsiriwa kwa njia ya harufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio dhambi tu, chochote tutakuja kuona huku mbele. Lakini kwa sababu nazungumzia dhambi sasa hivi kama mfano na sura ya shetani, kwa hiyo dhambi inatafsirika kama moshi uliobeba harufu. Dhambi inanuka mbele za Mungu, yaani inanuka. Ndio maana nikasema kwamba ili Mungu atambue hii ni dhambi, harufu ndio anaisikia, ndio inamtambulisha. Na mimi niliyetenda na hicho nilichokitenda, kwa maana dhambi sasa niliyoitenda ndio inanifanya mimi sasa ninuke mbele za Mungu, kwa sababu ile dhambi inakuwa iko ndani yangu mimi na ule moshi unatokea ndani yangu ukielekea kwa Mungu. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba sio ishu ya kusema kwamba nimeokoka, na sio ishu ya kusema kwamba mimi nasali kanisa fulani, na sio ishu ya kusema kwamba naenda kanisani, na sio ishu ya kusema kwamba naomba, sio nahubiri, sio nafanya nini. Ni ishu ya kuhakikisha kwamba harufu inayotoka ndani yangu na kuelekea kwa Bwana ni harufu gani.
Amina.
Kuna mahali sijui ni kwenye Zakaria, sikumbuki, lakini anasema aliwakemea wale akaambia, ondoeni kelele zenu. Walikuwa wakiimba sifa zao zimefanana kama madebe matupu, ndani hamna kitu. Kwa hiyo zilipokuwa zikienda kwake inakuwa kama machukizo. Sikiliza nikueleze. Dhambi, kuachana dhambi. Nikiweka kwa mfano niende nikabebe mzoga, nikibeba mzoga nikauleta hapa, hamtakaa. Na kama mtakaa mtakuwa hivi. Wengine watajifanya wastaarabu, watajifanya tu kama vile amefanya hivi, lakini ameziba pua. Kwa nini ile harufu hataki kuisikia? Sasa harufu hiyo imetoka kwangu mimi na imeenda mbele za Mungu na imepelekwa na dhambi. Wewe unategemea Mungu anataka kuona sura yangu hapo? Hawezi. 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 Sasa neema ya Mungu iweze kututosha, kwa sababu dhambi inatoa harufu na inanuka mbele za Mungu. Mfano, mtu akipata hamu ya chakula, hata kwa unasikia njaa, ukasikia tu harufu ya chakula inapikwa nzuri, inanukia. Jamani, njaa si inazidi? Unasikia kwamba unataka kula tu. Unasikia sawa, yaani hata kama ni nini unasikia tu unataka ukaptana, unaelekeza moyo wako katika aina ya chakula kulingana na harufu uliyosikia. Umesikia vitunguu saumu mtu anakaanga huko, saa ingine hata apike pilau. Lakini unasikia ile harufu, wewe tayari mawazo yanaanza kwenda kwenye pilau na hivyo. Kumbe maskini mtu labda anakaanga nyama zake tu hapo, ameamua kuweka vitunguu saumu. Lakini utaenda utapeleka mpaka kwenye. Sasa ukitoka pale unasikia unatamani tu kula pilau. Unatamani kula pilau, unatamani kula pilau. Hivyo ndivyo ambavyo harufu inafanya kazi. Kama ni harufu nzuri ambayo imeenda mbele za Mungu, kwamba nimeomba, nimesema, nimehubiri, nimeishi kwa jinsi yoyote ile ambayo dhambi itatafsiriwa mbele za Mungu, itakavyowasilishwa mbele za Mungu, inapowasilishwa mbele za Mungu kwa njia ya harufu, ndivyo harufu hiyo Mungu atakuwa kila saa anataka kuisikia. Kama harufu imeenda kwake ni nzuri, kila saa anataka msikie Helena akisema, Helena akiomba, Helena akifundisha, Helena akiimba. Na ninapoimba kama amesikia hiyo, sasa tunazungumza harufu nzuri. Sasa ninavyoimba, mbingu nayo inaimba na mimi, kwa sababu ni harufu inakuwa ni ya manukato. Kama ni maombi, mbingu nayo inasimama na mimi, kwa sababu ni harufu ya manukato.
Amen.
Najaza enzi ya Mungu kwa manukato, na hakuna mtu anayetaka kukataa kusikia harufu ya manukato. Hivyo ndivyo Mungu anavyosikia.
Amen.
Sio kwa jinsi nitakavyopiga kelele, sio kwa jinsi nitakavyotafuta maneno, ni kwa jinsi ambavyo kinachotoka ndani yangu kama moshi kikasafiri kinawakilisha nini kule mbele, kinapeleka nini kule mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa tukiweza kulifahamu hii, tutaishi kwa uangalifu katika maisha yetu ya wokovu. Hatutafanya mzaha na wokovu.
Amen.
Utahesabu hatua zako za wokovu na mwenendo wako wa wokovu.
Amina.
Tutaishi tukiwa waangalifu katika kila hatua tunayoipiga. Hatutaenda varuvaru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kila nitakapokuwa nikitazama, natamani ninachokipeleka mbele za Mungu kiwe ni